Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Another time tuna link up pamoja na karibu sana kupitia public announcement, na hii ni Public Media kama kawaida. Kama bado huja subscribe, nikwambie ni time yako nzuri ya kuhakikisha kwamba unaungana na sisi kwenye kuhakikisha kwamba unapata taarifa zote ambazo zimechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwenye anga la burudani. And of course hii ni Entertainment Headquarters. Kama kawaida tunakuwa na taarifa mob za kiburudani ambazo lazima kwa mara kadhaa zimekuwa ziki link up. Nikwambie back to the business. Mimi naitwa Kevin Nova, check na mimi on Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo moja, alafu baada ya hapo tunakuwa tuko pamoja. Sasa time hii hapa tunayo story inahusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na mafanikio yake, and of course amekuwa moja kati ya wasanii ambao kwa kipindi hichi cha hapa karibuni pia amekuwa na mafanikio ya ambayo yanaweza kaya mfano pia kwa vijana na mengine mbalimbali. Mafanikio ya mtu yanapimwa kwa vigezo mbalimbali ikiwemo mali anazomiliki, lakini jinsi anavyoishi. Wasanii wengine Bongo wamekuwa na majina makubwa, lakini ukiangalia mali zao ama vitu walivyonavyo ni vya kawaida au havifanani na ukubwa wa majina yao, ambako kwa Harmonize imekuwa tofauti. Hiyo unaweza ukasema ni kati ya wasanii ambao wamejitahidi sana kutokana na umri alionao, jina alionalo, lakini vitu anavyomiliki pia ameendana na kile alichonacho. Ikumbuke kwamba Diamond pamoja na Harmonize walikuwa ni sehemu ya WCB, kwa maana kwamba Harmonize alikuwa ni msanii wa kwanza kusign, lakini baada ya hapo ni kwamba kulikuwa na utengano, na baada ya kuterminate mkataba ambao aliufanya Harmonize, baada ya hapo akaamua kusimama kama solo artist, na baada ya hapo ni kwamba ametoa ngoma kama Uno, kushoto kulia, Haini Stui, and of course imeendelea kufanya vizuri na bado ameendelea ku maintain, na kwenye show pia ameendelea kujaza. Sasa baadhi ya watu pia wakajiuliza kama hatafanikiwa. Ndio ni maswali ya watu wengi mtaani, lakini kwa star wa Bongo Flava Rajab Abdul Harmonize, ambako mambo ni tofauti, kwani akiwa na miaka 4 tu kwenye muziki tayari anatikisa na ndinga za mamilioni. Uchunguzi mmoja wa vyombo ambavyo viliamua kuweka kambi na kuamua kwamba umebaini kwamba Harmonize au Hamo, wengine wanapenda kumuita mbunge kutokea nazungumzia Mtwarani Tandahimba, and of course Konde Boy, ni kwamba huenda akawa ni miongoni mwa wasanii ambao ameshamiri na anamiliki magari mbalimbali. Ilibaini kwamba miongoni mwa magari yanayomiliki ni Toyota Alphard ya mwaka 2018 yenye thamani ya dola za Kimarekani 10,378, ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 23.8 za Kitanzania. Ukiachana na Toyota Alphard ambayo alibainika kwamba Hamo pia anamiliki gari aina ya Audi TT RS Roadster ambako ni open roof, ile ya kijani ile ambayo kuna siku moja aliingia nayo kwenye uwanja wa Taifa kwenye game moja ya Yanga hivi, na ilikuwa ni bonge moja pia surprise, na ilikuwa ni kama mara ya kwanza kuilaunch gari, na ambayo pia kwa mara nyingine halitumii kwenye misele yake ya kawaida mwenyewe. Hii ni lina thamani ya dola za Kimarekani 28,335, ikiwa ni zaidi ya milioni 65 za kibongo. Moja kati ya gari yake pia ambayo ina thamani kubwa ambayo unaweza ukaingiza pia kwenye moja ya magari ambayo ni Harmonize ina thamani kubwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba gari la tatu anaomiliki Harmonize ambalo kuwa analitumia kwenye misafara yake ya mara kwa mara ni ile show na kina ambako akiwa amepata mwaliko sehemu kwa ajili ya sherehe, mikutano na mingine mbalimbali, ni Land Cruiser V8 ambayo mara kadhaa amekuwa akitumia wakuu wa mikoa, lakini pia watu ambao mawaziri na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye anamiliki gari hilo ambalo ni toleo la mwaka 2016 lenye thamani za dola za Kimarekani 41,082, ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 94 za Kitanzania, ikaribia milioni 100. Sasa huu ni mkoko ambao umegundulika na jamaa amekuwa haitumii mara kwa mara, ni paka pate sehemu yenye mwaliko wa maana zaidi na ambao unalipa. That's it. Kama hiyo imekaa sawa kwako. Lakini upande mwingine ambao anamiliki hiyo V8 ni kwamba ya mwaka 2016 ni kwamba ni moja kati ya gari ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza kama kweli ni yake, kwa sababu imekuwa haitumii sehemu nyingi, ni mpaka sehemu zenye nadhifa, wengi wakidai kwamba huenda kama anaikodisha, lakini inadaiwa kwamba ni moja kati ya gari ambayo pia alinunua. Inabainiwa pia mbali na gari hizo tatu, pia jamaa anamiliki gari ambayo hutumika kusambaza chakula cha bure kwa mashabiki wake ambao amelipa jina la Konde Boy Mgahawa. Gari hilo ni aina ya Mitsubishi Fuso Lenye thamani ya dola za Kimarekani 25,549, ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 58 za kibongo. Kwa ujumla, uchunguzi huo ulibaini kwamba Harmonize anamiliki magari au ndinga za thamani ya shilingi milioni 240 za Kitanzania. Moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wakiibua baadhi ya comments, lakini pia baadhi ya mitazamo kuhusiana na Harmonize, wapi anapopata hizi pesa? Je, ni muziki tu anaotegemea au kuna kitu kingine ambacho Harmonize anakifanya tofauti na muziki? Kwa maana kwamba wako wasanii wengi ambao wamejiwekeza huko, lakini pia ukimtazama mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ametimiza miaka 10 ya kuwa kwenye game kwa mwaka 2019 ambayo iliadhimishwa Disemba 31, siku ya mwisho ya mwaka 2019, na baada ya hapo ni kwamba ule legendary sasa unaanza kuingia. Sasa miaka 10 ya Diamond Platnumz, viko baadhi ya vitu ambavyo anamiliki ambavyo vina reflect kuendana na miaka 10, lakini ukizungumzia miaka ya Harmonize kwa kwenye game, if I thought kama sitakuwa nje ya mawazo wangu ni kama inaelekea mwaka wa 5 hivi, kwa sababu ni ilikuwa ni mapema kabisa, nikizungumzia 2015 ndo mwaka wa kwanza ambao jamaa kama za kufahamike 15, 15, 14, kwa ni kama miaka 6, miaka 5 hivi ambayo ameweza kuwepo kwenye game ya music na ile real hustle ya music. Kwa hiyo bado nusu ya miaka 10 ndo ambayo ameifikia, na mafanikio alionayo kama ambayo tumezungumza kwa upande wa magari peke yake ni zaidi ya milioni 240 za Kitanzania, kitu ambacho kimekuwa pia kikiibua gumzo kwa baadhi ya wasanii wa kongwe ambao walishikuwa nchini na hawakupata mafanikio kama haya ambayo yeye ameweza kuyapata kwa muda mfupi. Hizi ni hustle ambazo anazifanya mwamba, lakini inawezekana pia kupitia shows ambazo anazifanya ambazo zimekuwa ni classic shows za nje ya Tanzania, ndani ya Tanzania, huenda ndo kusanyo hili linatokea huku, lakini ameona so case akaamua kwenye hicho hicho ambacho anakifanya ikawa moja kati ya muunganiko pia kuweza kuunganisha Tanzania kwa kuweza kuwapa chakula kupitia Konde Boy, mgahawa ambao for sure umekuwa ni sehemu ya msaada mkubwa sana ambao unafanyika kwa mara kadhaa siku za Jumapili, na amekuwa akidai kwamba ni mara kwa mara wamekuwa wakijihusisha kwenye hicho hapo, na wako watu wanafanya hiyo kazi, wengi wakijiuliza mbona haonekani, and of course ameshaweka management na kazi inafanyika na biashara kama hivyo zinaenda, lakini baraka zinaendelea kurejea na vitu vingine kama hivyo. Kumbuka ni juzi kati tu hapa wakati unakamilisha mwaka 2019 alikuwa kwao Tandahimba, wakati pia akiukamilisha mwaka na kuweza kuaga mwaka 2019 kukaribisha mwaka 2020 ambao tayari tuko nao. Wengi wanadai kwamba umekuwa ukienda spidi sana. Leo ni siku ya 12, 12, 13 ambayo inaelekea kwenye nusu mwezi sasa wa kwanza huu hapa Januari, ambao kwa kiasi kikubwa umekuwa na tathmini ya watu mbalimbali wakidai kwamba ni miongoni mwa miezi migumu migumu kwelikweli, lakini ni mapambano tu. Sasa kuhusiana na Harmonize kuachia ngoma nyingine, kumekuwa na story mob sana kuhusiana na baada ya Hainistui anaachia nini. Amekuwa akiannounce kuhusiana na EP yake ambayo anaiachia very soon, ambaye ameita Afro Bongo, ambayo pia Afro East ambayo ni moja kati ya ladha anazodai kwamba kutakuwa na ladha tofauti tofauti zikigongwa Nigeria humu ndani, kigongwa bongo bongo, yani kibongo bongo. That's it, naamini utaenjoy, na ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivipromote kwa siku za hivi karibuni pia kuhusiana na hichi ambacho very soon amedai kwamba anaachia, na aliposti moja ya cover imeandikwa Afro East kupitia Konde Boy na akaandika "I'm bringing my all friends one, trust me this is fire, Afro East album, I'm ready 2020." Na ikumbukwe Harmonize anaondoka WCB, alikuwa bado hajaachia albamu yake. Yani tangu kuishi kwake WCB ni kwamba hajawahi kuachia albamu yake, na hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza kuweza kuiachia kwenye mziki wake na career yake tangu kuanza kufanya muziki kama Harmonize. Lakini pia na baada ya pia kuterminate mkataba na ndoo ana announce kuweza kufanya hichi kitendo. Alionekana kwenye picha kadhaa pia akiwa studio akiannounce, lakini pia akiwa studio akirekodi na baadhi ya watu wengine akidai first kwanza video, yani kwamba anadai kwamba ataachia audio pamoja na video kwa wakati mmoja kwenye Afro East, ambao ni moja kati ya vitu ambavyo pia watu wamekuwa wakivisubiri na imekuwa na attention kubwa sana kutokana na kile anachokifanya. Kwa post ya mwisho aliposti ameandika "Last night was fun night, one love Afro East big, Yemi Alade, Young Skulls, Fizal Bad Guy akiwemo Chris Beat, Tyler Liu, Himself na wana kibao wakiwa studio na wanaonekana wakipika vitu fulani kwa sababu ya kile ambacho kinakuja, na anaonekana yuko busy sana kwa sababu ya kitu ambacho inaonekana kama kukidhamiria na kukiwekea lengo kwamba huenda kikawa kikamilika soon. Baada hapo tukashuhudia kitu ambacho kinadondoka Konde Music Worldwide, ambayo ni moja kati ya label sasa ambayo yeye inawezekana ameanzisha. Na baada hapo ni kwamba Harmonize Hainistui ni moja kati ya ngoma pia ambayo ilitoka ikadaiwa kwamba ni diss track kwa upande wa pili wa mtu mzima Diamond Platnumz, au sio bana eh? Chibu, kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea kufanyika, lakini Hainistui ilikuwa ni moja kati ya trend pia ambazo zilichukua nafasi kuhusiana na hii ngoma, lakini behind all ni kwamba shughuli imeendelea kuwa pevu kwa wasanii wetu kushindwa kufurukuta. Harmonize alikuwa nominated kwenye tuzo Sound City Africa, ambako hatujapata msanii hata mmoja ambaye alikuwa nominated na kuweza kunyakua tuzo kutoka kwa Tanzania. Lakini pia Burna Boy, big shout out sana kwake kwa kile ambacho ameweza kufanya. Na ikumbuke kuna kauli moja alishia kuitoa Harmonize kwamba atakapofanikiwa kuichukua tuzo Burna Boy ni sawa na amechukua yeye. I don't know alikuwa anamaanisha nini, lakini ni kauli ambayo alishia kuitoa na imeshindikana kwa wasanii wetu wa Tanzania kuweza kuchukua tuzo. Nadhani ni wapi wanapokwama hadi tunafikia kwenye hatua hii hapa ambayo inashindikana kabisa kuweza kunyakua hata tuzo moja kwa wasanii wetu. Alikuwa nominated Nandy, Harmonize, Marioo, Rayvanny pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz Babalao, ambako ni one of the best pia. Baada ya kumwona Diamond, wengi walidhani kama ingekuwa very easy kuondoka hata na tuzo moja, lakini ilishindikana. Marioo alikuwa kwenye best upcoming artist, lakini imeshindikana na imeenda kwa watu wengine. Wa Nigeria wametisha sana kwenye hizi tuzo. Ukianzia kwa Burna Boy ambaye kwa sasa ni msanii nambari moja, yani one and the first from Nigeria kwa sasa hivi, na uwezo ukazungumza kuhusiana na career hiyo hapo kwa upande wa Nigeria ukaacha kumzungumza, kwa upande wa Afrika ukaacha kumzungumza Burna Boy. Na ikumbuke pia alikuwa kwenye listi ya Barack Obama, rais mstaafu Marekani, na kwenye nyimbo zake ama list ya nyimbo zake anazozisikiliza pia Burna Wiz Burna Boy alikuwa kwenye listi hiyo, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimefanya kuwa sehemu nzuri sana Burna Boy na kuendelea ku make sana Bongo Tanzania, kitu ambacho kwa sasa hivi kwa Tanzania imekuwa ni kama sehemu ya nyumbani, lakini pia kwa Afrika imekuwa ni zaidi ya nyumbani, na ni moja kati ya vitu ambavyo inawezekana Burna Boy anavijivunia zaidi kwenye hii career na vitu vingine kama hivyo. Sasa mimi naitwa Kevin Novat. Sasa link na mimi baadaye tena na taarifa nyingine kuhusiana na wasanii ama list ya wasanii ambao wameweza kunyakua tuzo, lakini wasanii wetu wa Tanzania walikuwa nominated kwenye kategori gani na gani. Na baada hapo tutakuwa tuko pamoja, alafu baada hapo pia mimi nitakuwa na kuunganisha na Entertainment Headquarters. Hii ama haya ndo makao makuu ya taarifa zote za kiburudani na zina link hapa kwa pamoja. Harmonize anamiliki magari ya zaidi ya milioni 240 za Kitanzania. How about another artist na wengine kama hao. Mimi naitwa Kevin Novat. Baadaye tena check na mimi Instagram, Facebook pamoja na Twitter, afu na nafasi pia kuweza kuacha comment ama maoni yako, na baadaye hapo mimi nitapita nayo kama ambavyo utakuwa umeandika, alafu tutaona itakuwa kwa namna gani.